Nenda kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Kuanzia leo ni mzima kabisa. Wewe ndio utaenjoy.
Mume wake atampenda.
Niko Mosata, narejesha amani kwenye ndoa yake, narejesha amani kwenye ndoa yake. Yes, yes, upendo urudi tena kwenye ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sitaki apate amani. Sitaki apate amani.
Hiyo amani inakuja, hiyo amani inakuja, amani inarejea, amani inarejea, amani inarejea.
Nitaumbuka. Nitaumbuka.
Wewe ni nani
Rafiki yake.
wa karibu? Bado ni mabesti.
Lakini sasa hivi anipendi. Ameshagundua vitu nilivyomfanyia. Ni muda mrefu sana. Afi. Kila nikitaka afi afi.
Afi. Uliingizaje kwake?
Nimeenda kwa mganga.
Mganga akafanyaje?
Akaniambia hela nyingi.
Kama shilingi ngapi?
Nikaenda kukopa.
Ili shughuli ifanyike.
Ni siku nyingi.
Ni siku nyingi. Ilikuwa ni shilingi ngapi vile?
Nimeenda kukopa kwenye kikundi.
Ili kummaliza mtu.
Lakini amenipiga mpaka nimefanya operation.
Ndugu yangu. Na haya tena
Maana alikuwa anataka nimuue, sasa nimemshinda. Kila nikimtegea mitego namshinda.
Jamani, hivi unapenda kuifanya hiyo kazi?
Ndio kazi yangu.
Ndio kazi yako. Nani amekuajiri? Leo pokea malipo ya kazi yako. Ule mzigo uliouleta tunakurudishia. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Aliyelichimba shimo aingie mwenyewe katika jina la Yesu. Makapatanesa. Yes, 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 yes. Maliza hiyo. Maliza hiyo. Maliza hiyo. Maliza hiyo. Maliza hiyo. Kila pando asilolipanda Baba linang'olewa sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ayo, ayo, ayo. Una operation, pokea na hilo. 1 2 3 go kwa jina la Yesu. Hallelujah. Wewe nani?
Sharifa, Sharifa,
Ulifanya nini kwenye maisha yake?
Sharifa, Sharifa, Sharifa,
Sharifa, ulifanya nini kwenye maisha yake? Ongea vya kueleweka.
Nilimchimbia, nilimchimbia, nilimchimbia.
Ulimchimbia wapi?
Lindi, Lindi, Lindi,
Lindi. Ulichimbia kitu gani?
Nilimchimbia Lindi, nguo zake, picha zake na vitu vyake. Muulize masters yake iko wapi? Mimi ndo ninayo masters yake.
Masters yake wewe ndio unayo?
Mimi ndo ninayo, mimi ndo ninayo masters yake, masters yake mimi ndo ninayo.
Ana masters lakini anakosa kazi.
Napataje kazi wakati mimi ndo nimeshikilia kazi yake, mimi ndo ninayo kila kitu.
Unaitumiaje sasa hiyo?
Sajili, sajili.
Hebu acha fujo. Masters yake unaitumiaje wewe?
Ndio ninatumia mimi. Mwangalia alikuwa mzuri. Unafikiri hiyo ni sura yake? Unafikiri ni sura yake? Mimi hata sura yake naitumia. Kibali chake chote mimi ndo ninacho.
Okay.
Eti akajidai ameumbiwa ananiweza mimi, mimi ni wa Lindi.
Okay. Uko tayari kurudisha leo?
Hapana, mimi nitakufa maskini, kwa nini nirejeshe? Sirejeshi.
Si unajua huyu ni bilionea wangu.
Sirejeshi. Sirejeshi. Ni bilionea tena mkubwa sana. Ndo ananisaidia mimi naishi.
Sasa mi sina gari mpaka saizi kwa sababu yako. Yaani wewe ndio unafungia gari zangu.
Na akili sana, kila akili zake.
Nasema achia, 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 achia.
Kila kitu chake kiko Lindi.
Achia, achia Lindi. Tunaingia Lindi leo.
Hamwezi.
Sehemu gani hapo Lindi?
Hamwezi kwa Bibi Chenga mtaa.
Kwa Bibi Chenga.
Kwa Bibi Chenga sasa.
Mtaa wa tatu. Napiga mtama Bibi Chenga. Down. Bibi Chenga njoo hapa. Bibi Chenga. Bibi Chenga. Na Bibi Chenga, Chenga.
Chenga,
Chenga, Chenga. Bibi Chenga leo unabamizwa. Achia. Achia masters ya mtu.
Achia sura yake. Nasema achia kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu rejesha kila ulichochukua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote ulichochukua achia, achia. 1 2 3 go, kwa jina la Yesu. Vitenge.
Mimi na kazi zangu tofauti pale.
Ehe.
Sijamgusa.
Hujamgusa? Kwa nini hujamgusa?
Sijamgusa. Mimi sitaki tangia tulivyomwacha hatujamgusa hata siku moja.
Sasa kwa nini wenye haki wanakosa haki zao?
Mimi ni Mwajuma. Mimi ndo nataka nionekane pale.
Ndio unakosanisha watu mahali pa kazi.
Hata mtu akikosea mimi na huyo ndo nayemtaka sasa.
Anayekosea. Ndio unamshabiki.
Anawatumia. Sasa huyu yeye anataka haki yake. Hakuna haki pale nimesema.
Sasa kwa sababu mwenye haki yuko hapo, lazima haki tawale. Kwa sababu mwenye haki yuko ofisini, lazima haki na kupona. Nasema mwenye haki yuko kwenye hiyo ofisi na kuponda kichwa. Nasema kuanzia leo amani iwepo, amani iwepo. 1 2 3, pasuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, malizana na huyo rama setu.
Usiwaombee, usiwaombee hawa kabisa.
Kwa nini wasiombewe?
Dadake nitakiwa afeli, asiendelee tena.
Asiendelee tena. Si wewe umekuja kusimama kwa ajili ya dada yake.
Dadake mwacheni, nitakuwa afeli kama yalivyofeli. Mwacheni kabisa, mwacheni.
Mna mpango gani na dada yake?
Dadake afeli, na alikuwa nataka tumuue kabisa. Lakini dadake anaomba sana. Simuombee kabisa.
Na huyu mmemkamata nini?
Huyu huyu tumemfunga tu, hataki kuolewa huyu. Lakini anaombaomba sana na mama yake.
Kuolewa.
Kwa nini? Kwa nini mnamwombea afunguliwe? Nitakuwa ateseke na familia yake.
Huyu ni kina nani?
Si ndugu zake. Si ndugu zake.
Ndugu zake wa upande wapi? Kwa mama, kwa baba?
Kwa babake.
Kwa babake.
Hata babake na yeye tumemsababishia gari yake kuharibika njiani. Haendi popote.
Haendi popote.
Haendi popote. Atarudi nyumbani.
Leo naifungua familia, sawa? Moto pite. Inafunguliwa. Inaachiwa.
Usifungue kabisa.
Yes. Wakuolewa waolewe, wakusoma wasome, wakufanikiwa wafanikiwe.
Usifungue kabisa.
Atatatatatatatata.
Hapana.
Moto pite.
Usifungue, ukiwafungua sisi tutashindwa.
Moto pite. Moto pite. Moto pite.
Hapana.
Yes. Atatatatatatatata. Ndoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hapana.
Achia. Achia.
Aolewi, aolewi huyu.
Achia. Achia. Achia kwa damu ya Yesu.
Aolewi.
Atatatatatatatata. Mmefanyaje ili asiolewe? Mmefanyaje ili asiolewe? Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite.
Unatuharibia bana wewe, hebu toka.
Nakapo satana. Repe meseketeneke pepe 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 pepe. Ratatata. Nimekuja kuharibu kazi za shetani.
Huwezi huwezi, huwezi.
Na bomoa, na vunja, na wachoma, na choma hiyo mitego mlioiweka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hapana.
Achia. Achia.
Hatuachii.
Achia. Nachoma sasa. Nachoma.
Hatuachii.
Nachoma. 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 Achia familia. Nachoma. Nachoma.
Hatuachii.
Ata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 . Aya. Ungua. Rapakatanasa. Rekremeketenike. Achia. Achia.
Usiombe bana.
Achia. Atatatatatatatata. Nguvu za Mungu zipite.
Acha.
Nguvu za Mungu zipite. Kila uchawi uliofanyika, kila uganga uliofanyika, kila ushirikina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, au waliotumwa kwa na wateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Teketea, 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 teketea,
Usiombe tena.
Eh?
Usiombe.
Atatatatata.
Usiombe, usiombe.
Atatatatata. Atatatatata.
Usiombe.
Atatatatata. Kwani nani kawaleta? Eh?
Sisi tumeambiwa na bibi yake mkubwa.
Eh?
Bibi yake mkubwa na shangazi zake.
Ndio wamewaambia mje. Eh? Nachoma.
Nataki waendelee kabisa.
Eh.
Wana nyota kubwa ya mafanikio.
Kwa hiyo
Tumechukua nyota ya baba yake.
Eh.
Kampa mtoto wangu mkubwa ili afanikiwe. Wenyewe atabaki chini hapo hapo. Aendelee.
Mm.
Hamna mtu atakayefanikiwa.
Na watoto mmechukua nini?
Watoto hawataki kuolewa.
Kuolewa.
Vibali vyao vya kuolewa tumechukua.
Mmechukua? Mlichukuaje vibali? Eh? Kibali unachukuaje? Eh? Narudisha hicho kibali kwa damu ya Yesu. Vibali virudi.
Viache jamani.
Hivyo vinatolewa.
Jamani, si tutafilisika.
Filisikeni. Na mihuri inapigwa. Kacha, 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 kacha.
Msichukue.
Yes, vinachukuliwa. Malaika chukua hivi.
Msichukue.
Katika jina la Yesu. Yes, wanaondoa. Wanaondoa kwa damu ya Yesu.
Msichukue.
1, 2, 3, go. Msirudi tena kwenye maisha katika jina la Yesu.
Ana nyota huyu.
Ehe.
Namtumia. Huyu ndo namtumia kupata chochote changu.
Unamtumia wapi sasa? Eh?
Kwenye biashara zangu anatumika huyu.
Una biashara gani? Eh? Unafanya biashara gani?
Hata kisimama pale kanisani watu wanajaa huyu.
Ah?
Hii hapana huyu.
Kwenye hilo kanisa ndio unatumia nyota yake.
Hana huyu wa kwangu huyu.
Sasa kwa nini ulimwacha wakati alikuwa ni mke wako? Eh?
Simpendi, namtumia tu.
Wewe umpendi.
Namtumia tu, sio.
Na huyo mwingine uliyemuoa
Simpendi huyo.
ulimuoa, unaoa kwa ajili ya nini? Wewe ni mtumishi feki. Eh? Unabadilisha wanawake kwa ajili ya nyota zao. Eh? Feki na kuchoma leo. Feki na kuchoma leo. Achia nyota yake. Achia nyota yake. Achia nyota yake. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zipite. Nguvu za Mungu zipite. Umesababisha nini kwenye maisha yake? Eh?
Atafanya nini apendwe na mtu yeyote?
Eh?
Atafanya nini apendwe na mtu yeyote?
Na kwenye uchumi?
Japo ni mwanamke mzuri.
Kwenye uchumi?
Afanye kazi yoyote akafanikiwa. Maisha yake yote.
Makaposa kati. Na kwa nini umempa ujauzito unakataa tena? Eh? Unakataa mtoto wako?
Siko tayari.
Eh?
Siko tayari.
Uko tayari?
Ila tu.
Eh?
Siko tayari kuzaa naye.
Kwa nini?
Siko tayari.
Eh?
Mimi ananitumia tu, siko tayari kuzaa naye.
Unamtumia kwa ajili ya nini?
Nyota yake.
Nyota yake. Sasa hapo kanisani huwa unahubiri vitu gani? Eh? Unahubiri nini kanisani? Eh? Hizo nafsi za watu unazipeleka wapi? Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Aya, achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Atatatatatatatata. Moto pite.
Moto pite. Moto. Eh?
Hakuna kusema.
Kwa nini asiseme?
Hakuna kusema.
Kwa nini asiseme?
Nimesema hakuna kusema.
Nimesema kwa nini asiseme?
Kwa nini aseme?
Atasema kwa moto.
Kwa nini aseme?
Kwa moto. Kwa moto.
Hakuna kusema.
Moto pite.
Hakuna kusema.
Moto pite.
Hakuna kusema.
Moto pite.
Hakuna.
Moto pite.
Hakuna.
Moto pite. Moto unapita.
Huyu mtoto huyu.
Moto unapita.
Huyu mtoto.
Atatatatatatatata.
Huyu mtoto huyu.
Aliona nini?
Huyu mtoto huyu. Huyu mtoto.
Aliona nini? Aliona nini?
Huyu mtoto kwa nini asiki? Kwa nini asiki?
Atatatatatatatata.
Kwa nini asiki?
Makapoko sakata.
Kwa nini asiki?
Aliona nini? Nini alikiona?
Kwa nini asiki? Kwa nini asiki?
Moto pite.
Kwa nini asiki?
Moto pite. Moto pite. Amemkimbilia Yesu. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna furaha. Kitu gani alikiona? Kitu gani alikiona? Eh? Alichokiona hakifichiki. Imeandikwa, hatutashindwa kuzijua hila za shetani. Yes. Eh?
Tumekuja pale.
Eh.
Tumekuja.
Eh. Mkaja kivipi? Eh.
Alijifanya sana. Alijifanya.
Eh. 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 Alifanya nini?
Alijifanya anaombea. Anamwambia mamake nini? Anamwambia mamake wa nini?
Nini kikatokea?
Kwa nini anamwambia mamake? Mamake nini?
Nini kikatokea alipomwombea mama?
Kwa nini anamwambia? Anataka kunitenganisha. Anataka kunitenganisha na.
We ni nani? Uliyeungana naye wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani?
Mimi kakake.
Kakake. Umeungana na nani?
Kakake na mamake huyu.
Eh?
Na mamake. Na mamake.
Eh? Na mmeungana kivipi sasa?
Anataka kumtoa. Anataka kumtoa.
Kumtoa wapi?
Kumtoa. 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 Kumtoa.
Kwenye nini? Kuna agano gani kati ya wewe na mama?
Hapana.
Eh?
Mtoto kwa nini? Mtoto.
Kuna agano gani? Eh? Nafunua yaliyofichika. Nafunua yaliyofichika. Eh? Kuna agano gani hapo? Eh?
Anataka kunyang'anya. Anataka kunyang'anya mtoto.
Kunyang'anya nini?
Mtoto. Kunyang'anya mamake.
Eh?
Kunyang'anya mamake.
Wewe sio mama yako.
Mamake. Kunyang'anya mamake. Mamake.
Wewe sio mama yako.
Mi dadangu.
Eh?
Dadangu. Dadangu.
Eh?
Dadangu.
Eh?
Dadangu. Dadangu. Dadangu.
Moto pite. Moto pite. Moto pite. Chochote kinachofanyika katika ulimwengu wa roho na kipasua.
Hapana. Hapana. Hapana.
Kama alivyokusudia kunyang'anya
Hapana. Hapana. Hapana.
agano lolote batili linaloitesa familia.
Hapana. Hapana. Hawezi. Nimesema hawezi.
Eh?
Hawezi.
Unafanya nini na mama yake?
Hawezi. Hawezi.
Eh?
Siwezi kumwachia. Siwezi.
Kuna maagano gani kati yenu?
Siwezi. Siwezi.
Eh?
Siwezi.
Kuna maagano gani kati yenu? Leo nakutoa. Leo nakutoa. Leo nakutoa. Kibali chake kinarudi. Neema zake zinarudi. Moto pite. Moto pite. Moto pite.
Usicho, usiguse, usiguse, usiguse.
Kirungu hicho kina kazi gani?
Wewe, ule ni uganga, uganga kabisa, uganga ule, uganga ule.
Eh? Ni uganga. Eh? Wa ukoo.
We.
Kwa mama yake huyu mmefanya nini?
Huyu ndo yani, hey, ataota mafanikio yani, ataota, atahangaika, atahangaika sana, atahangaika, atahangaika,
Eh. Nasema huo uganga unamtesaje? Mlichukua nini kwake?
atahangaika.
Mlichukua nini kwake? Yes, vinaondoka. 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 Takasa sura yake. Takasa sura yake. Ni zamani.
Usimguse, usimguse, kanahangaika, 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 kanamwambia kanafanya nini, lakini hawezi, hawezi, hawezi huyu.
Anafunguliwa. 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 Yes. Leo anafunguliwa. Mama anafunguliwa. Mama yake anafunguliwa.
Tulikomweka hatoki leo, hatoki, Toki leo.
Yes. Malaika huyo anamchukua, anatolewa.
Wewe.
Yes, mama toka, mama toka, mama toka, anatolewa, anatolewa.
Rudini.
Hey, alikofichwa amechomolewa. Yes.
Rudini. Oh, jamani,
Walinzi wanapiga, anatolewa. Malaika mtoe, malaika mtoe. Kifungo chochote cha kifamilia, cha kiukoo, cha kiganga, cha kichawi, na pasua hizo chupa kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliposhikiliwa inaachiwa. Acha mama stawi, amjue Mungu wa kweli na Kristo aliyemtuma. Raba sakatanaza. Yes. Moto pite, moto pite kwa damu ya Yesu. Etenikata nachoma. Haleluya! Namna hiyo amenaswa zinaondoka, na ndiyo inatupa fursa ya kuingia katika kuendelea na kipindi chetu cha kukaa uweponi mwa Bwana. Niko na ndugu zangu Jafari Juma na Simon Joakim, ni watu wa pepo wenzangu hao.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Tushukuru Baba na kushukuru Mungu Mwenyezi kwa upendo wako wa ajabu ambao unatuonyesha. Umetupa fursa kubwa sana katika ulimwengu huu, nasi tunafurahia Bwana, maana ulipendezwa mambo haya utufunulie watoto wachanga. Utukufu na heshima zina wewe Baba, nasi tunakurudishia sifa na heshima wewe, kwa maana umetupa nafasi tena kwa utukufu wako. Amen. Basi namshukuru Mungu tena kwa ajili ya kipindi hiki kizuri ambacho Mungu ametupa nafasi tena ya watu wananisikiliza toka sehemu mbalimbali, wengine kwa Facebook, wengine kwa YouTube. YouTube ni Shalom Fire Online TV, utatukuta tuko live pale. Facebook ni Shalom Shalom, na Facebook page utaangalia Shalom Fire Online TV. Ukiongezea page pale utakuta pale mambo yanaendelea vizuri. Zaidi ya yote ni 97.3 Radio Shalom, sauti ya Mungu nyumbani kwako.
Amen.
Kwa hiyo ukisikiliza Radio Shalom, Mungu anaongea.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu tena, ametupa nafasi hii. Hebu tuzipitie hizi amenaswa, tuone jinsi ambavyo zinatenda kazi kweli kweli.
Yesu.
Jana nilikuwa naongea na mama mmoja yuko Marekani, akasema, mtumishi, tangu nimeanza kusikiliza hivi vipindi kiwango changu cha kiroho kiko juu.
Mm.
Zamani kinipigia mtumishi, watoto, mtumishi yuko sasa hivi najua kujiombea mwenyewe,
Mm.
Amen.
najua kufanya hiki, kutatua matatizo yangu.
Ndio.
Akasema lakini kilichonihuzunisha ni ile amenaswa ya jana.
Mm.
Unajua ilikuwa ni mtu mmoja. Yaani mtu mmoja anaweza kawa na vifungo vyote kama hivi. Mtu mmoja.
Mm.
Basi nikamwambia ndio maana inahitajika kuendelea tu kumtafuta Mungu. Usione kwa sababu kimetoka hiki unaweza ona sasa.
Mm.
Naomba, naomba, unajua ulikuwa na vifungo vingapi?
Hauwezi jua.
Kwa hiyo kitu unachohitajika, songa mbele.
Ni bidii.
Bidii.
Mm.
Persistence.
Upite kwenye shida, upite kwenye raha.
Kabisa.
Kabisa.
Ujue kote huko kufunguliwa kunaendelea.
Mm.
Kabisa kabisa.
Kukombolewa ndio wajibu, ndio kazi tunayotakiwa kuifanya baada ya kuokoka.
Kombolewa.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Ujijue kwamba ninahitaji ukombozi, ninahitaji kufunguliwa, ninahitaji kutolewa kwenye minyororo.
Kabisa.
Hata ukizisikiliza hizi amenaswa zote mtumishi, utakuja kugundua hakuna mtu mdogo katika maisha, bali tu ni mateso ambayo mapepo wanatesa watu.
Yeah.
Ni humu duniani tu tunapeana renki kwamba huyu ndio wa juu sana, sijui huyu wa hivi.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwenye ulimwengu wa roho kila mtu yuko for purpose.
Iko for
Ndio.
Wewe liangalie gari lilivyo, alafu ukaone kanati kamoja kamejikunja kunja kiajabu ajabu kwenye engine,
purpose.
Mm.
ukasema vingine havifai kukaa hapo, ukakitupa. Uione hiyo gari jinsi itakavyopiga makelele.
Kabisa.
Kamoja tu.
Kamoja tu. Yeah.
Kwa hiyo Mungu ametuweka wote duniani, tuna makusudi. Sasa wanaoleta shida ni wale wenye tamaa.
Mm.
Yeah.
Nataka niwe kama fulani. Kwa nini fulani awe hivi?
Yeah.
Ndio unasikia amechukua nyota yake.
Nyota ni vipawa na karama ambazo Mungu amekupa. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu mmoja, yani watu kama 10 wamechukua tu nyota yake. Sasa unashangaa. Ina maana wanaazimana.
Kabisa.
Vipawa ulivyo navyo kwenye ulimwengu wa roho vinaonekana.
Vinaonekana.
Unaona?
Yeah.
Ndio maana hawa wanamuziki bendi kwenye nini wanaosema ndio kufollow followers.
Followers, yeah.
Wale followers. Yule ana followers wengi. Wewe angalia sana mtu unayemfollow. Unaweza ukamuuzia nyota na ukabaki usiku na muota.
Kabisa.
Na watu wameendelea kufunguka sana sana juu ya haya mambo.
Amen.
Kabisa.
Hii ya kwanza, huyu wanasema atapata hela lakini hazitafanya chochote.
Chochote.
Jana alikuja mama mmoja hapa ameniambia, mtumishi, siku ile umeniombea. Alikuwa na duka la chakula, hoteli.
Ndio.
Anasema siuzi, hakuna wateja. Tukaomba. Anasema mtumishi, kimechanganyia kasufuria nilikokuwa na, yani mpaka watu wanakosa chakula wananilalamikia. Nikamwambia haleluya. So, lakini nikasema nini tena, lakini sioni hela.
Nauza lakini sioni hela.
Yani kimechanganyia, bizo nalala hoi, lakini hela huoni.
Aoni.
Sahau ni kwamba hujui kupiga mahesabu au ni
Unarudishia watu change zaidi.
Lakini sasa ni kwa sababu mimi mwenyewe yaliwahi kunipata. Nilikuwa napiga biashara, natoka saa 10 asubuhi nafuatilia mzigo, nikiingia mtaani unafika unakuta madeni ndio yanazidi kuongezeka. What? Mpaka mke wangu ananiuliza, hivi hii kazi vipi? Ina faida? Hapo moyoni unaona kabisa ina maana, unapochukua mzigo si tayari unaiona faida.
Kabisa.
Yeah, unaiona.
Lakini imepoteaje? Sijui.
Hauelewi.
Hujui.
Na mahesabu yako kichwani. Sasa nikamwambia mama, hili tatizo lipo. Kuna ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho. Usifikiri tunapokuambia toa sadaka, toa fungu la 10, tuna njaa sana. Ni kwa faida yako wewe mwenyewe.
Yeah, kwa ulinzi wako.
Usilete fungu la 10 kwamba tumsaidie mtumishi amekonda sana. Mbingu ndio zitanisaidia.
Kabisa.
Ndio.
Usitoe kwa kumuonea huruma mtumishi. Unatoa kwa kutimiza agizo la Mungu.
Agizo la Mungu.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo wengi wanatoa, anaangalia nani.
Okay.
Hiyo unatoa kwa anasema Mungu ndio akuongoze.
Kabisa.
Wapi kwa kutoa? Madhabahu gani upeleke?
Kabisa.
Kabisa.
Maana vita vyako Mungu anavijua. Ndio maana anakupa maelekezo, nenda mahali fulani.
Kabisa kabisa.
Kwa nikamwambia ase, umefunguliwa mikono. Kuna kitu kinaitwa fungu la 10. Nikaanza kumfundisha umuhimu kwamba katika kila mapato yako toa fungu la 10. Unaona? Alafu nikamwelekeza njia nzuri, nikasema hapo hapa mwingine tungeanza kukemea wanao wakina chuma ulete, wewe funga mlango kwanza. Maana unapolitii neno la Mungu, Mungu automatiki anafanya cha kwake.
Anahusika.
Anafanya.
Anasema lete, jaribuni muone kama sitafungua milango na madirisha. Unaona? Mmoja akaniongezea kabisa akasema, milango na madirisha. Mlango kwa kawaida kwa nyumba inakuwa michache, madirisha yanakuwa mengi. Kama ni kazini kuna kamshahara na marupurupu. Unaona?
Yeah.
Sasa mwingine unakuta kamshahara kamekaa hivyo hivyo. Na mwingine akaja akaniambia, mtumishi, marupurupu nilikuwa siyatolei fungu la 10, nilikuwa natolea tu kwenye
Mshahara.
Mshahara.
mshahara. Chochote unachokipata hebu kitolee fungu la 10. Unapokitoa it means, ili mradi unataka kiendelee. Kama unataka kiishe kisitokee tena, kauka nacho tu, maana utafunga zile baraka zako.
Amen.
Kwa hiyo ndio na huyu sasa, huyu nimekuwa naomba naye muda sasa, Mungu amekuwa akifungua mambo mengi sana. Sasa imefika mahali alikuwa anaishi kwa shida, sasa pesa inakuja. Sasa wengine pesa ikishafika mkononi anasema sasa Mungu tuachane hapo, kwa kweli sikuhitaji sana kutokana na tayari si ndio
No, mambo yamekuwa mengi.
Tayari nilichokuwa nakiomba.
nilichokuwa nakiomba. Sasa Mungu nahusika nini? Lakini yeye akasema no, pamoja na kwamba pesa zimekuja, Lakini bado nahitaji ushauri wa Mungu. Kama Suleiman, ufalme huo, nikasema sasa ndio nianze kutawala. Akasema Mungu nifundishe jinsi ya kutoka na kuingia.
Na kuingia.
Ndio maana hekima ni kitu cha muhimu sana kuomba.
Yes.
Kuna watu wanajiona kwamba mkopo ukitoka, ndugu, hata kukwambia uliyemwombea tayari anajua tu. Unakuta tu mtumishi, yale majibu tayari yalishafika. Ndugu yangu, kuna pesa unaweza ukaona ni nyingi, siwezi. Sasa huyu aliota ndoto usiku, aliota ndugu zake wote, na wakati tunaomba inaonekana ndugu zake ndio waliokuwa wamemfunga. Ndugu wanamletea, wengine wameleta vibukubuku, wengine 2000 2000. Sasa akakuta mwingine, sasa huyo ndio mtata, ni bilionea huko Dar. Yeye akaona ameleta elfu elfu juu, alafu chini ni makaratasi yamechorwa juu. Ameleta kabisa, anasema anamkabidhi. Sasa ghafla akashtuka kwenye ndoto, akasema hii ni noma nyingine. Pamoja na mambo yako clear sasa hivi, lakini lazima irudi madhabahuni. Unaona?
Yeah.
Alipokuja nikamwambia okay, walikuwa wanakupa makaratasi, ndio hiyo sasa unaisikia. Anasema pesa atapata, lakini uthamani tunauchukua. Kwa hiyo mimi nakwambia sisi tunaangalia digit, lakini ulimwengu wa roho ni tofauti kabisa na tunavyoangalia.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukamwona mtu ni bilionea lakini ni sifuri. Na hii Yesu alithibitisha wakati watu wanatoa sadaka. Akasema huyu mama aliyetoa senti 2 ametoa kuliko wote.
Wote.
Uthamani wa pesa uko kwenye ulimwengu wa roho.
Kabisa.
Hivyo vihela unavyoving'ang'ania, utaki kuvitolea fungu la 10, utajutia.
Yes. Kuna kupata pesa na kuna thamani ya pesa.
Kuna thamani ya pesa.
Yeah.
Unaona? Ni sawa sawa, ipo dola ya Zimbabwe na dola ya Marekani.
Yeah.
Mtu akwambia nina dola, muulize ya wapi?
Ya wapi?
Ona, pesa vile vile. Una pesa, je, zina connection na mbingu? Wangapi wanakufa, wanaacha urithi watoto, wanapigania mali.
Kabisa.
Hakibaki kitu. Zile pesa zilikuwa connected na kuzimu.
Yeah.
Zimeunganishwa kuzimu.
Yeah.
Lakini pesa inaunganishwa na mbingu. Oh my God.
Thamani yake.
Yaani kuna mmoja akaniambia nikiwa na laki inaishia kwa siku moja. Yaani sielewi imeenda wapi.
Yeah.
Ndugu, nilipomwombea tena alikuwa na pressure. Pressure ikakoma, ananiambia mtumishi, nakaa na 10,000 ndani. Yaani ipo tu mpaka nasema, mbona haiishi? Unajua ni mambo ambayo kwa akili za shuleni ya accountant sijui nini, huwezi kupata majibu yake.
kawaida hivi
Auditing, fanya kila kitu.
Unaweza wanakuambia reason behind
Hamna kitu. Yeah. Iko wapi? The reason behind.
Yeah. Hiyo inaitwa truth, sio fact.
Yeah.
Shuleni tunafundishwa fact, lakini kwa Mungu tunafundishwa truth.
Yeah. Just truth.
Kweli mtaijua kweli na kweli itawaweka huru.
Yeah.
Amen.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa kwa huyu ya kwamba sawa, tulimfunga sana, umekomaa naye ukaomba, amefunguliwa, lakini alichokipata, unajua inatokeaje?
Yeah, lakini hiyo hakina thamani.
Mfano, umepata pesa nyingi, hata kama ni mamilioni ya pesa, ghafla anaugua mtu, anatakiwa akatibiwe India, tena ni kakidole tu, unapeleka India, inafika India na mziki wa India unaojua, mimi nakwambia milioni 100 ni sekunde inakatika.
Yeah. Inakatika.
Kabisa.
Ndio maana tunatakiwa tumshukuru Mungu sana. Kuna matukio yanaweza akatokea, hivyo viela vyako vyote vikawa takataka, ukakusanya na ndugu wengine wanaondokaga duniani, yani hela zake zote anaondoka nazo siku hiyo hiyo.
Vikasafishwa. Yeah. Kuna mtu anakuja anakuambia, mtumishi, nilikuwa na hela, najitahidi sana kufanya biashara, nazikusanya, naziweka ndani, naziweka ndani, nilikuwa napanga nifanye hiki, nifanye hiki. Lakini inapofika zimeshafikia karibia kiwango kile ninachotaka nikafanyie hicho kitu, ghafla anatokea mgonjwa. Ambaye yule mgonjwa na kuna namna lazima mimi nikamshughulikie. Kwa zile hela zote nilizokusanya nazikimbiza kule. Narudi pale pale. Yaani kile ninapofikia mahali ambapo nataka nikafanye jambo, inatokea kitu cha kutafuna zile pesa.
Biblia hiyo sometime ninaita mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka.
Iliyotoboka.
Unaona? Yaani unachukua kumbe kuna tobo.
Kuna tobo.
Imewahi kukutokea hiyo?
Sana.
Kwa hiyo ndio mambo ya rohoni jinsi yalivyo.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tuko hapa kufungua akili. Unaweza ukajiona na akili kuliko Mungu akakutaiti mahali.
Kabisa.
Kuna kwenye Mhubiri kuna sehemu moja kunasema jamaa mmoja alikusanya hela, mke wake alikuwa mjamzito. Alikusanya akakusanya kwa kujinyima sana. Lakini ile kabla mke hajajifungua akashangaa hela zote zimepotea. Anasema nao ni ubatili na kujilisha upepo chini ya jua. Unaona? Kuna atawanyaye sana na huongezewa sana.
Yes.
Kuna anayeminya sana na ziki hazimuishi.
Hazimuishi.
Kwa hiyo kutoa kuna siri kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho.
Kabisa.
Amen.
Na hili nitalisisitiza siku zote. Maana nimewaona, usifikiri Marekani watu ni matajiri kwa sababu tu ya.
Wana kazi nyingi.
Mimi nikwambie wale watu ni watoaji. Yaani wameifanya kama ni mila na desturi. Lakini sisi kuna karoho yani ukipanda gari nipunguzie.
Kuzuia.
Hata kama unazo zote nina 100 tu. Yaani hayo maneno yanasababisha tuzidi kuwa maskini. Mimi nimeacha hivi. Mtu akiniomba 2000 nampa 5000. Unajua lazima tubadilike.
Kabisa.
Gari likinisafirisha ni shilingi ngapi nauli? Change baki nayo. Yaani tuishi kimbinguni mbinguni sasa. Ndio mambo ya kufanya namna hiyo. Sasa unakuta mtu anakomaa na 100 mpaka anafukuza hizi.
Yeah.
Yaani mtumishi, hayo unayoyazungumza naamini kabisa wasikilizaji inawagusa sana.
Yeah.
Yaani inawagusa kweli kweli. Nakumbuka kuna mama mmoja alikuja wakati nikiwa huko
Kambi ingine.
kambi nyingine. Akaja akawa anafuatilia malipo yake shilingi milioni 1. Akafuatilia akafanikiwa kupata zile pesa. Kuziweka kabatini, amezichukua akaziweka kabatini. Anapanga akanunue material ya kuweka kwenye site yake, akanunue matofali, akanunue na mchanga. Kisha agiza gari la matofali lipeleke matofali, mchanga lipeleke matofali, zinamimina kwenye site, anaenda kabatini kuchukua pesa akalipe. Hakuna hata shilingi moja. Hajui zimepotelewa wapi. Hela zote.
Jana saa 6 usiku nilikuwa namwombea mama mmoja yuko Marekani. Anasema ninapata hela lakini nikiziweka tu kwenye pochi naangalia sizioni. Yaani unakosa mpaka unaanza kuhoji kimwili sasa.
Yes.
Tukaanza kuomba. Naomba. Wananiambia kwanza tumemtia moyo ugumu asitume sadaka yoyote hasa kwako. Yaani wa kwanza kudili naye ni mimi. Anasema unatushughulikia sana. Kwa hiyo nikamwambia sasa nani anachukua kwenye pochi? Ni sisi. Unaona? Yeye sema clip nilirekodia kwenye simu ya mke wangu. Lakini ameeleza vitu vingi vya ajabu. Unaona? Akasema sisi bwana tunashughulikia pesa. Sasa kinachowazuia ni fungu la 10. Na inategemea unapeleka kwenye madhabahu gani?
Yani
Yani.
Maana kuna madhabahu haziwezi kufight na vitu kama hivi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana ukikuta tunasisitiza haya mambo, sio kwamba tunajipigia debe. Tunachotaka Mungu akutane na maisha yako.
Kabisa.
Yeah, mara nyingi tukiwa pale madhabahuni tunaombea watu sadaka.
Sasa
Unakuta watu wanatetemeka, wanaanguka kule, wanaanguka kule, wanaanguka nini? Mwingine mikono inatetemeka. Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu gani? Adui anajua nguvu iliyopo kwenye sadaka. Tunakuja huyu mwingine anasema sitaki apone. Amani ya ndoa. Okay, huyu mama amekuja ameniambia, mtumishi, ndoa haina amani, upande huu wote ni kama unapooza, unaona. Sasa sijui hata nini. Nimwambia umeokoka mama? Anasema nimeokoka lakini ninateseka usiku kucha. Weka mkono. Ndio vikatokea hivyo. Yule jamaa anasema visinirudie mimi, vinauma sana.
vinaumiza sana.
Kumbe mnajua.
Alafu ni rafiki ambaye ameenda kwa mganga ili tu kwamba mpaka anakopa kwenye vikoba kwa ajili ya kupata tu kwenda kwa mganga.
amtese mwenzake. Kwenye vikoba.
Unajua, yani kuna watu wanakushughulikia. Sasa wewe
Kweli
Yuko
unakaa
kweli, yuko
serious
kizembezembe.
serious, anaenda kupaka kuchukua hela kwenye vikoba ili apeleke akamlipe mganga, mganga akushughulikie.
kwenye vikoba.
Can you imagine?
Basi message send.
Yeah.
Yeah.
Naambia hii ni, nasema ndio kazi yangu. Yaani na yeye ameridhika.
Akasema ndio kazi yangu.
Mtu akiteseka ndio raha yake.
Yeye anafurahi.
Na uone hawa wote tunao nasi, lengo mtu asifanikiwe, asifanikiwe, asifanikiwe.
Asifanikiwe.
Yaani kila mtu hataki mafanikio yako.
Yeah.
Mke mtumishi, ningetamani sana kwa ajili ya muda, ningetamani uongelee kuhusu hawa watu ambao wanapenda sana kuolewa na watumishi. Yule mmoja ambaye amesema nimemuoa kwa ajili ya nyota tu, sina matumizi naye na alikuwa
Unajua yule mama alikuja hapa, ameolewa na mtumishi feki mmoja hapa.
Kuna hao wadada ambao wanapenda sana niolewe na mtumishi, afu ni maombi yake. Unajua shetani anaweza akamjibu kabisa.
Mtumishi atoke kwa Bwana. Chochote kitoke kwa Bwana. Sasa yule mtumishi akamuoa. Alipomuoa basi tap tap kakaa kamwacha, alafu kamchukua sekretari wake. Na hilo kanisa lipo na lina watu Ni sababu tu nimezuiwa kutaja.
wengi.
Getaja. Unaona, ili tusiende. Lakini ongozwa na Roho, Roho wa Bwana akujulisha hapa mahali ni sahihi au sio sahihi.
Au sio sahihi.
Amemwacha tena akiwa mjamzito. Anamwambia hii ni mimba yako, anambia kwenda. Jachukua cha kwangu nilichokuwa nakihitaji. Kamchukua sekretari wake. Ndio mke wake.
Mke wake sasa.
Namuuliza na huyo nampenda naye ana kitu. Ikishakitumia kwenda. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo tuwe makini sana. Lakini nikamwombea, rudisha nyota yake, jamaa analialia. Au usishangae pointi zinatoweka, kumbe alikuwa anatumia kichwa cha mtu mwingine. Haya, kukawa na huyu
Kuna
huyu masters. Wale wenye masters za iko Lindi kwa Bibi Chenga.
Kwa Bibi Chenga.
Unajua alikujaje? Amekuja leo asubuhi akasema, leo nilikuwa sina mpango wa kuombewa hapa, lakini nimeikumbuka ndoto fulani. Kuna rafiki yangu huwa naota tuko naye, namuona yeye anaendesha gari zuri, mimi nimezoofika. Yaani namuona ona picha. Kuna kipindi aliambiwa na mwenzake, mwenzake alienda kwa waganga wa kienyeji akasema, aisee, kuna mtu anaturoga, hebu tumpe vipande vyake. Naye akampandia kwenye simu. Wewe kumbe kachawi sana, tulisoma wote. Ambia ngoja, wewe ufikiri tunapigana kimwili.
Tulisoma wote.
Anasema alishughulikiwa. Sasa akasema ikabidi nije nimuombe msamaha na nini.
Kazi yake.
Sasa yeye alifikiri yamekwisha kwa kuomba msamaha. Haiendagi hivyo. Ndio maana vile vikao vya kimila eti tuchinje kondoo mambo yaishe.
Yaishe.
We pepo akishaonja mwili aondokagi.
Kutoka hapo ni
Yaani ni king'ang'anizi. Eti tumechinja sasa mambo basi tule. Ndugu yangu, wenzako ndio limeanza, unakuwa mtumwa wao. Basi leo akaja, nimesikia mtambo ulivyofukuliwa mpaka kule kwa Bibi Chenga, tukaenda Lindi chap, tukafukua vya kwetu, tukageuza zetu. Yaani unajua jana yule mama wa Marekani aliniambia, nilisikitika sana, lakini kitu kilichonifurahisha, kila kifungo kiliishia kwa kuondoka pepo. Kila kifungo kiliishia kwa kuondoka pepo. Wanaongea kwa mikwara sana, lakini the end ni kuondoka.
kuondoka.
Unaona?
Ndio.
Hicho ndicho cha kumfurahia Mungu.
Na kuna mwingine anafunguliwa taratibu kila unavyokuja hatua kwa hatua, lakini yule
Yeah.
Hatua kwa hatua.
yani zile hatua zilifululiza. Nilipenda sana.
Ona sikusema sikurekodi kitu kingine. Alipotoka hapa nje alianza kutamka sasa unabii wa kimungu.
Kutoa unabii.
Mungu anaanza kumwambia nimekuchagua ili nini na nini, hiki na hiki, hiki na hiki. Na wengine wao wanachanganyikiwa hapo. Kwa nini pepo aongee tena na Mungu aongee? Inakaa kaaje hiyo? Hayo ni mambo ya ulimwengu wa roho.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Na mwingine tutaliyakuta huko, ndio tunaendelea.
No.
Mwingine anasema itakuwaje? Nina Roho Mtakatifu na pepo wakae. Njia wanapopishana huko ndani kwako. Mara mwingine anaona shetani akimuona Roho Mtakatifu kwenye chumba huko ndani si atakimbia. Lakini inakuwaje wanakaa? Inakuwaje nimuombee mtu atoke na mimi bado madhabahu ya mila inanitesa? Hicho ndicho kinawasumbua watumishi wengi. Ninakemea mapepo yanaondoka, yanapiga kelele, lakini mizimu imekamata uchumi wangu hata shilingi tu.
Haitoki.
Na mwingine mchungaji akaniambia, mtume, ninawafungua wengi, lakini wakifunguka, yani kama ndio umeombea usirudi tena. Kwa sababu nini? Na wewe mwenyewe una kifungo cha kutokuwa na hela.
Fungo.
Nani alete sadaka kwako? Kwa lazima na wewe ufunguliwe. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukatumika kwa namna hii, lakini bado na wewe una vifungo.
Kwa hiyo kitu cha msingi tujue kabisa ya kwamba kukombolewa ni muhimu.
Amen.
Na siri ya kukombolewa, jua udhaifu wako, ushughulikie. Sio kusema ndivyo nilivyo au haiwezekani, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Yaani mpaka unakahalalisha kazambi kwamba watumishi ndio wakogo hivyo. Sema hizi hasira za Roho Mtakatifu, kumbe ni hasira za Kinyakyusa. No.
Kuna mmoja tena mtumishi ulikuwa unamwombea akawa anasema usiwaombee. Akawa ametaja dada yake amefaulu kwa sababu yeye ni muombaji, ila yeye amefeli masomo na hisi. Sasa ikawa kwamba dada yake, mimi nilichojifunza pale kwamba dada yake amefaulu kwa sababu yeye ni muombaji sana.
Yeah.
Na huyo mwenzake mnaona ni mdogo mtu haombi. Unasemaje kuhusu hawa watu ambao wanafanya mambo hatua kwa hatua lakini hawamshirikishi Mungu? Maana inawezekana
Kitu ambacho unatakiwa kujua kwanza, ikiwa wewe unaonekana una neema kwenye familia, ujue umepewa wajibu kuhakikisha ndugu zako wote wanakombolewa.
ndio. Ndio.
Jana usiku mama mmoja aliniambia, akaniambia, mtumishi, mimi peke yangu ndio nimedumu kwenye ndoa, ingawa nayo ina songo mbingo, lakini ndugu zangu wote
Wote
Wamepigwa.
hawakai kwenye ndoa.
Hawakai kwenye ndoa
Shida ni nini? Nikasema umewaza jambo zuri. Na huwaga tunakuwa naye mara kwa mara hapa tunaomba, lakini saa hiyo amepata wazo akileta mezani. Kuna mawazo yanakuja kwenye akili zetu sio ya kwetu. Saa hiyo Mungu anasema nimekufunulia ili lishughulikie. Biblia inasema yaliyofunuliwa ni ya kwenu.
Yes.
Mungu akakuletea ndoto, dili nayo sawa sawa.
kabisa.
Ndio kitu yako ya saa hiyo.
Ndio.
Unaona? Nikaanza kumuombea, akasema nini? Mama yake mzazi aliwahi fanya kazi kwa mama fulani. Wakati anajifungua watoto wake wengi, alijifungulia kwa huyo mama. Kwa hiyo anasema vitovu vyao vyote viko kwenye shamba langu. Nikasema na huyu, akasema huyu yeye wakati mama anajifungua alijifungulia mahali kwingine, ndio maana ana nafuu. Hebu fikiria, ukoo mzima umekamatwa.
Yeah.
Anasema na hao wote hawawezi wakafanikiwa kwa shule, hawawezi wakafanikiwa kwa uchumi, hawawezi wakafanikiwa kwa lolote.
Kwa lolote. Yeah.
Na ndio hali iliyopo. Kwa hiyo jamani, hebu tushtuke. Ndugu zetu wanateswa kwa sababu wewe umenyamaza kimya.
Yeah.
Ujasimama.
Mungu anapokupa hii sauti unayoyasikia, hata kwa kuforward tu, kumwambia mtu kuna kipindi hiki kizuri, hebu sikiliza.
Ndio.
Na ndio maana napenda kila wakati kuwa hewani. Kila kipindi ninachokifundisha kiko YouTube, kiko Facebook, kiko redioni.
Yeah.
Redio huwezi kudownload, lakini kwenye Facebook unaweza kumtumia mtu.
Yeah. Kamtumia.
Unaweza ili nini kila mtu apate hii siri.
Apate hii knowledge.
Amen.
Ni gharama kubwa, lakini mfadhili wetu ni Mungu.
Yeah. Kabisa.
Kabisa.
Anatupa kila kitu cha kuhakikisha, na bado tunaelekea kwenye TV, television.
Amen.
Yeah.
Amen, amen.
Okay. Kwa hiyo hizi ndio menaso. Kuna kitu nimesahau hapo?
Kuna mmoja yule ambaye alikuwa anamuombea mama yake. Alafu
Okay. Yule naye alikuja na ndoto. Akaja hapo akasema, mtumishi, nimeota ndoto ya ajabu. Nimemuota mjomba ameenda kwa mama, ana kilungu chake akakichomeka. Sasa si mjomba na mama ni mtu na kakake.
Mama wana
Nakakake.
Ndio maana pale unasikia mwache dada yangu, niachie dada yangu.
Acha dada.
Sasa mama hajaokoka kivile. Jehova Nisi anasemaga hajaokoka sana. Ameokoka lakini hakuna hii vuguvugu, Mungu anakutapika.
Kidogo. Anakutapika.
Unaona? Sasa ikawa nani? Alipoota hiyo ndoto akaileta mezani, tukasema haina shida, limefunuliwa kwako, ina maana Mungu ana jambo la kufanya
Yeah.
Kabisa.
kwa ajili ya hiyo.
Yeah.
Tulipoanza kuomba ndio anasema we mtoto unaingilia, mimi nimejitahidi nimekuacha wewe. Umeokoka. Wanatamani waokoke wewe, usiwaingilie. Na ndio maana vita vya aliyeokoka haviishi. Kwa sababu gani?
Kabisa kabisa.
Unataka uwafungue ndugu zako, upendi maisha wanayoyaishi.
Kabisa.
Ukiangalia kijijini, ukiangalia wengine wako mjini, sina kuuma, taarifa wanakuletea wewe. Sasa lazima utaenda, na haiwezekani kufunguliwa mtu mpaka amepigwa mtu. Kwa hiyo kupigana ni lazima. Mambo ya kuja kuniambia mtumishi nina vita sana, wewe sema mtumishi, Hebu niongezee combat hapa.
Kabisa.
Hallelujah. Yeah.
Niongezee silaha.
Niongezee silaha.
Yeah.
Nimekwama wapi? Mbona unanipigiza? Ambia okay, twende kwenye sema na siku yako.
Mm. Mm.
Na sasa hivi kule nitaanza haya ninayoyafundisha, tutaanza kuwashughulikia kule.
Kabisa.
Sema na siku yako.
Mm.
Inasema pale ukiweka wimbo mimi nasinzia. Hawapendi kupigwa.
Hawapendi kupigwa.
Kwa hiyo kaa kisoja, usikae karibu na kitanda.
Amen.
Ina kaniambia mtumishi ni mjamzito. Sasa ulipokuwa unasema nyosha mikono, ruka kitandani, nikasema mtumishi angejua hali niliona. Kwa hiyo nyinyi tunawapa favor. Nyosha tu huko kwenye blanketi.
Eh.
Kwa hiyo vita ni kitu cha muhimu.
Kabisa.
Ndio maana Mungu anaitwa Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi.
Yani anakuja kivita.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo twende moja kwa moja. Kwa hiyo ndio yule tulimwombea na akafunguliwa. Tunamfungua mama kupitia mtoto.
Kabisa.
Mm.
Na mambo yanakaa shwari.
Anakaa shwari.
Ya, na kirungu chake kaishia nacho.
So,
Sasa tulikuwa tunaangalia pepo wachafu uingiaje kwa mtu. Pepo wachafu wanaingiaje kwenye maisha yetu?
Yeah.
ndio.
Maana wengi hilo ndio nimeokoka, ninamjua Yesu, kwa nini uingie? Nikasema kuna milango inayowapa ruksa, na hiyo milango lazima ishughulikiwe.
Yeah. Kuingia.
Na tuliona kwamba shetani huchagua mahali dhaifu, udhaifu, na tukawa tunafuatilia. Kuna matukio yaliwahi fanyika wakati umepita kwenye udhaifu, pepo akapata nafasi.
Akapata nafasi ya kuingia.
Na tuliona kwamba vinavyotutesa ni mwili na pepo. Sasa mwili una dhambi. Sasa dhambi ikiingia kwenye mwili tayari namfungulia pepo.
Nafungua milango ya pepo kuingia.
Aje.
Yeah.
Sasa na pepo kumtoa shughuli. Mwili unausulubisha, unaulazimisha.
Mm.
Yeah.
Tumepewa maamuzi, tumepewa nafsi. Unaona?
Yeah.
Lazima neema ya Mungu imefunuliwa, inatufundisha kuukataa uovu.
Uovu.
Maana ya kuokoka, sawa, ni kupata nguvu ya kukataa uovu, kwamba sitendi dhambi.
Yeah. Uovu. Tena. Sitendi dhambi tena.
Unaona, una uwezo.
Yeah.
Ukikuta unatenda dhambi unajiendekeza, maana tayari umepewa mamlaka,
Mm-hmm. Mamlaka.
Mamlaka ya kuikataa.
uwezo. Ndio maana ambaye hajaokoka hana uwezo.
Yeah.
Sasa nikajikuta nimeteleza. Umeteleza? Nani alikwambia kuna matope hapa?
Nikajikuta nimeanguka.
Ipo nguvu. Sasa baada ya kuokoka itumie hiyo nguvu. Unaona? Sasa ndio kuokoka huko. Sasa ukifanya dhambi basi shetani anapata nafasi, anaingiza pepo lake hapo. Sasa pepo likiingia ndio shughuli sasa.
Mm-hmm.
Maana lina kufanya uwe mtumwa, utumikishwe.
Kabisa.
Kwanza tuliona asili ya familia zetu au imani potofu ambazo zilifanywa na wazee wetu wa zamani.
Kabisa.
Unaona? Alafu tukaona hali kabla ya kuzaliwa tumboni mwa mama yako.
Yeah.
Tukamuona Daudi anasema nalichukuliwa mimba hatiani.
Daudi.
Hatiani.
Na wengi yamewatokea hayo.
Kabisa.
Kuna watu walizaliwa wakati wa corona, walifungiwa ndani. Utaona kuna vitoto vitakuwa na tabia fulani kwa sababu ya mazingira yaliyotokea wakati huo.
Wakati wa kuzaliwa kwake.
Ndio maana yani huna namna. Swala la kukombolewa ni la muhimu sana. Na Mungu analeta clip zake kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono au neno la siku hiyo.
Ya maono. Yeah.
Unakuta ni kama siku ile niliposema kibali, watu wamechukuliwa vibali.
Mm.
Yaani watu kama watatu walikuja nasema yani naota nimepakwa kinyesi.
Mpaka
Mwingine sasa nasikia harufu kabisa hata hapa tulipo. Yaani ni kwamba tayari Mungu anapolileta neno la wakati, rema, ni kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Sio kwamba kila kitu utakijua, vifungo vyako vingine hata ujui vilianzaje. Ndio maana kuna mandoto yanatokea. Kuna dada mmoja aliota yuko na mama yake wanasafiri kuelekea mahali, ila ni kijijini. Aliposhtuka ndoto, hakusema mandoto haya. Akasema hii ndoto ni vipi? Kwanza kumwombea, akasema kuna kipindi wakati mdogo mama aliambiwa na rafiki yake tumpeleke mtoto kwa mganga. Sasa hicho kifungo ndio kina operate saizi. Kwa hiyo Mungu ni mzuri sana. Anatufunulia mambo ambayo hata kwa akili ungefikiria usingeyaona.
Usingeweza kuikumbuka.
Kwa hiyo jana tulikuwa tunaona hali kabla ya kuzaliwa, ndoa kutengana, Ya hali ngumu, wengine hali ngumu. Lakini mimi nashukuru baba aliniambia, alinipa jina Asajile, manake amenibariki. Wakati ninazaliwa alikuwa ndio anapandishwa cheo, alikuwa ni askari, alipandishwa cheo. Alafu siku hiyo alikuwa anahubiri kanisani, zamu yake ilikuwa kuhubiri. Ametoka madhabahuni Jumapili, anakuta kijamaa kimezaa, akasema ataitwa Asajile, amenibariki Mungu. Sasa unakuta wengine anapewa jina Tabu kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo pale, kulikuwa na hali ya tabu.
Kama ule mke wa Yakobo alivyomuita wakati anazaa mtoto ule wa mwisho.
Ya, unaona, akamuita Yakobo. Umekuwa na hila, yaani unamnyang'anya mwenzako ukubwa.
No, yule ambaye jina lake lilikuja kubadilishwa akaitwa Benjamin.
Unaona?
Mama yake alikuwa anaitwa
Benon. Aha, yule Benjamin naye Raheli.
Raheli alikuwa anazaa, wakati anazaa akamtamka kwa sababu ya ule ugumu aliokuwa anamzaa.
Uchungu.
Alipozaa kwa shida.
Na unakuta inakuja mpaka kwenye Agano Jipya, Raheli akiwalilia watoto, Rama kilio. Sasa unajua yalitokea Agano la Kale, lakini reality iko Agano Jipya.
Imejaa kujitokeza neno jipya.
Kumbe Raheli alipokuwa analia, nipe watoto, nipe watoto, alikuwa mpaka anamkunja mume wake, kwa nini sipati watoto? Na akampata huyo, ndio akawa akafa, kakazaliwa ka Benjamin. Kwa hiyo unakuta kwenye Agano Jipya sasa akakumbushia Raheli akiwalilia watoto kwa kuwa hawapo. Kumbe uchungu ule alioupata Raheli ndio uchungu taifa la Israeli liliupata wakati Yesu anazaliwa.
Ilikuja kupitia.
Unaona?
Yeah.
Ndio Yesu vitoto vilichinjwa.
Vichinjwa
Kwa hiyo kila jambo lina tafsiri kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri sana kushughulika na mambo, usiyachukulie kirahisi rahisi. Kuna jambo utakuta unakatazwa, usifanye hivi, usikubali kukaa kwenye hicho kikao. Sasa we saa hiyo ujui atanielewaje, huyu atanifanyaje?
Yeah.
Kumbe baadaye litakuletea tatizo kubwa sana.
Kabisa.
Ndio maana ni vizuri sana kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Musa alipoteza kuingia Kanaani kwa sababu ya kitu, tena alikuwa amekasirika, kwambia gonga huu mwamba mara moja. Yeye yani tunawapatia maji, tunawafanyia hivi, watu wengine, akaugonga mara mbili kwa sababu ya jaziba zake.
Mara mbili.
Mungu akasema hujui ulichokifanya. Unajua maana yake ilikuwa nini? Kumsulubisha Yesu mara mbili. Yesu si ndio mwamba?
Yeah.
Alipopiga ule mwamba kwenye ulimwengu wa roho, Mungu alikuwa anaonyesha indicator kwamba yupo atakayepigwa ili nyinyi mnywe maji, ili nyinyi mwache kuishi maisha ya uchungu.
Yeah.
Maana walikuwa wanakunywa maji machungu. Mungu akamwambia piga mwamba. Kwa hiyo kila changamoto unayoipitia mbingu zinajua. Kwa hiyo solve solution ya matatizo yako kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Kusikiliza Mungu, yeah, kusikiliza Mungu.
Sio kwamba utatuzi wa hali ngumu ya kipesa ni kwenda kukopa tu. Msikilize Mungu. Hata kukopa atakuelekeza ukakope mahali gani, ni nani umwambie shida yako.
Yeah.
Tupende kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Mara nyingi wengi wameingia kwenye mitego kwa sababu ya kutoisikia sauti ya
Amina Baba.
Sauti ya Mungu.
Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo Musa akajikuta amefanya ukisoma kibiblia jamani, kuna kosa gani hapa?
Kabisa. Hata ilinishangaza sana.
Kuna yani unaona, lakini Mungu akamwambia pamoja na, anasema Musa alikuwa ni mpole kuliko watu duniani. Wewe unayejifanya mpole humfikii Musa. Unaona, humfikii Musa. Lakini hasira zikamsababisha asiingie. Kwa hiyo kuna jambo ambalo Mungu anakuonya, hilo ukilikosea hujui tafsiri yake ya rohoni ni nini.
Kanana.
Ni kitu gani?
Acha watu wakucheke, wakudharau, lakini kuna tafsiri kubwa sana katika ulimwengu wa roho.
Mbele katika ulimwengu wa roho.
Unaona, Mungu huwa anatupa signal.
Yeah.
Unakuta mdada mmoja aliniambia juzi, akaniambia ndani nilisikia usiende kwa huyo mwanaume, hiyo simu anayokupigia ni mchumba wake, hiyo simu anayokupigia sio. Anasema lakini atanielewaje, itakuwa kwaje? Ikabidi nimfuate huo usiku. Alipofika kumbe jamaa ashaingiliwa na shetani, kamata baka, analia, anasema nitafanyaje, nime nani sasa tena nilikuwa kwenye tareza. Yeye anawaza mimba. Waza umetenda dhambi.
Dhambi.
Unaona? Wengine anawaza ukimwi, sasa nitafanyaje? Ukimwi ni issue ndogo sana. Nimemkosa Mungu. Ndio nikamrudisha kwamba umemkosea nani? Mungu.
Mungu utamkimbilia nani?
Kabla ya mimba, kabla ya ukimwi, umemkosea Mungu.
Hicho ndicho kitu unachotakiwa. Okay, ukipatana na Mungu issue hizi mbona zinashughulikiwa?
Kabisa.
Na bahati yake. Nilipomwombea alirudi akasema asante mtumishi. So usitende dhambi
tena.
Na ndivyo kusudi la Mungu akurejeshe katika mapenzi yake.
Yeah.
Unapo wengi wameingia kwenye matatizo, Mungu sio kwamba hakusema naye. Usikia, nilisikia kukatazwa. Sasa tunaenda moja kwa moja kipengele kingine, shinikizo za utotoni. Utotoni ukiwa kadogo, hujui umeangukia mikononi mwa nani. Labda baba mlevi, sijui mama, wengine kwa mama wa kambo, wengine, na ndizo kesi akiwa mdogo hili lilitokea. Akiwa mdogo, mapito mengi unayapitia saa hizi, wakati wa mdogo kuna shinikizo ulilipata. Inategemea ulilelewa mazingira gani. Ukisoma Yakobo 3:16 unaona mazingira ya udogoni. Juzi nikawa namuombea mama mmoja. Wakati namuombea wakasema, kwa nini umetugundua sisi? Nikamwambia ni Roho Mtakatifu kawagundua. Anasema sisi tuliingia, walikuwa watoto wanacheza zile za baba na mama. Hata yeye wanasema, hata yeye ukimuuliza hakumbuki.
Hakumbuki.
Yeye na kaka yake walifanya zinaa, sijui tuziite zinaa.
Wezi.
Haya, wakafanya, damu ikamwagika kwa binti. Anasema tangu siku ile utajiri wa binti ulihamia kwa kaka yake.
Binti.
Na sasa hivi kaka yake ni tajiri, yeye anasota kwenye umaskini. Akamwambia hata ukimuuliza leo kwamba hicho kilifanyika hawezi. Mwingine utotoni alibakwa. Unaona, hizo kesi zote nimekutana nazo. Alibakwa wakati wa utoto. Siku hiyo aliyobakwa kuna pepo liliingia. Unaona, vinapotokea vitendo vya namna hiyo, mapepo mengine yaliingia. Sasa ndio yanaendelea kukutesa, unapita kwenye hali kama ile. Kwa hiyo shinikizo za mtoto.
Wengine wanakataliwa, wanajikuta wanakataliwa.
Sasa ukiwa katoto, huyu Adolf Hitler ukisoma historia yake, alilelewa na bibi yake.
Yeah. Yeah.
Bibi alimnyanyasa sana sana. Matokeo yake darasani akawa ni mkimya sana. Ni mkimya, yani wanakuambia, yani kama kuna watu sifa tu za Adolf Hitler ilikuwa ni nzuri sana. Lakini alivyowanyonga watu ndio alisababisha vita kuu ya dunia.
Yeah.
Unaona? Na aliua watu, yeye damu zinamwagika, yeye anacheka. Ni nini? Kuna pepo la ukatili liliingia ndani yake kwa ukatili aliofanyiwa na bibi yake.
Chanzo. Ndio.
Kwa hiyo kuna mabaya ambayo umekutana nayo wakati wa utoto, leo ndio tabia yako hiyo.
Kabisa.
Sasa ukishajigundua kuna msaada. Ndicho maana tunawafundisha haya ili ujishtukie kwamba hii sio normal.
Yeah. This is not normal.
Unaona? Kwa hiyo
Nasema Yakobo 3:16. Inasema maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Kwa hiyo mazingira kama hayo, kama ulilelewa nayo, yanawapa, nimesema milango ya pepo kuna wivu, hasira, ulafi, nini, uasherati, nini.
Yeah.
Sasa vitu kama hivyo kama vilitendeka ukiwa kwenye hayo mazingira, pepo unakuta ametulia tu. Ametulia tu na anaendelea kukutesa. Umeokoka sawa, lakini kuna jamaa aliingiaga mapema. Kwa hiyo unapokutana na madhabahu za nguvu kama Shalom, utasikia he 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 he. Sasa wengine sasa wasioelewa, hata huyu ona, na mwingine ndio anajikausha, hataki kusogea karibu na Asajile. Maana kuna watu nikiwaambia si njoo tu, nakwambia atakimbia kule. Shida nini? Mimi nimeokoka muda mrefu we. Nani akasemeshwe? Mfano yule aliyeongea je, ni mtumishi wa Mungu na kanisani huwa anatoa na unabii. Na nasikia wakati anaingia anasema mimi leo siongei chochote hapa. Akasemeshwa nusu saa nzima. Kwa hiyo kuna wakati unataka kufunguliwa lakini unalitetea pepo lako. Ndio maana tumetoa fursa hata wakina Nikodemo wanaruhusiwa kuja. Wale wana status zao,
Kabisa kabisa.
Wanasadiza.
lakini haya tunayosema yanawahusu.
Yanawahusu.
Ila status zao zinawanyima.
Zinawanyima fursa hiyo.
Ndio Yesu alitoa fursa. Anasema wengine walimwamini lakini kwa hofu ya Mafarisayo. Mafarisayo, kwa hofu ya Mafarisayo wakawa.
Nani akapange foleni pale? Na nikaingia geti la Kaloleni.
Yeah.
Kuna wengine walishagombana na hili geti. Ndugu yangu, hata kama uligombana
Kwa sababu ya status
tuna saa ya usiku.
Sasa ya usiku.
Mimi jana kufika saa 3 nilikuwa niko free. Nikasema leo watu ni vipi? Huwa tunagonga mpaka saa 4. Maana kiu tulionayo watu wafunguliwe, wamuone Mungu akifungua maisha yao.
Amina, amina. Wamuone Mungu. Amin.
Jambo jingine ni hisia za hofu. Hisia za hofu.
Yeah.
Yaani ukipata hisia za hofu, hofu inampaga nafasi. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kukutengenezea hisia za hofu. Hebu angalia Petro wa kwanza 3:6.
No. Petro kwanza 3:6 inasema, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema wala hamkutishwa
Petro wa kwanza 3:6.
Hamkutishwa.
kwa hofu yoyote.
Hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Yeah.
Shetani nguvu yake iko kwenye vitisho. Unaona? Kwenye vile vitisho. Yaani kuna watu utatishiwa na deni, kama yule mama aliyekuja hapa. Chukua sumu ya panya, lisha mtoto na yeye blanketi. Kufika kesho wasinidai tena. Ndugu yangu, naamka asubuhi wako safi, mtoto katapika pale. Unaona, hofu huwa zinawasababisha watu wafanye maamuzi bila kupenda.
Kabisa kabisa.
Mwingine hofu kwa sababu amechelewa kuolewa, anasema sasa lolo yeyote atakayekuja, anajua kabisa ili jamani tapeli, anajua kabisa hili jitu alijaokoka kabisa,
Atakaye kuja mbele yangu.
Au sina mtoto, ngoja tu nizae na yoyote, niwe na mtoto wangu tu.
lakini nizae na yeyote. Nani alikwambia yeyote tu? Unaona? Kwa hiyo unakuta hofu za maisha haya.
Yeah.
Ndio maana hofu ilikemewa sana sana, maana ni mlango mkubwa sana ambao shetani
Hata Yesu alivyokuwa tu na wale kwenye mashua, baada ya walikuwa wanamwamsha akawaambia, mbona mnakuwa waoga?
Kwa shetani anapita.
Hofu, usiogope. Mungu amesema mara 365 usiogope. Maana yake kila siku kama kuna kitu ambacho Mungu anataka usiogope, hata kama ni vya kutisha usiogope.
Yeah. Usiogope.
Hiyo inaongeza immunity kwenye mwili wako.
Yeah. Kabisa.
Kuna watu tu wakiambiwa jambo na daktari, alikuwa mzima na mwili unanyong'onyea tu.
Amesha
Nini? Hofu inakumaliza kabla hata ugonjwa wenyewe haujakumaliza. Kwa hiyo hii nayo huwa inatumika sana.
kumaliza.
Je, umewahi pitia kipindi cha kutishwa sana, cha kuogopa sana?
Yeah.
Sasa vipindi kama hivyo, unaona, ulifungulia milango ya pepo kuingia.
Umefungulia milango. Yeah. Kuingia.
Yeah. Kwa hiyo dhibiti sana hofu. Na shetani akishajua mlango anakupa tukio la kutisha, la kuogofya.
Yeah.
Unaona? Kitu kingine ni tabia mbovu na matendo maovu.
Yeah.
Tabia mbovu.
Na matendo maovu.
Yeah. Ukisoma Luka 22:3 anasema shetani akamuingia Yuda. Unaona? Yuda alikuwa na vitabia tabia vyake ndio vikamsababisha shetani aingie. Ina maana kuna mahali aliacha nafasi, shetani akamuingia, akavifanya vile alivyovifanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiacha nafasi.
Yeah.
Sasa kuna maovu mengi watu wamefanya. Mfano kutoa mimba. Nimekutana na hizi kesi. Hata mimba tu za mtu mume na mke, wanasema hii mimba imekuja bahati mbaya tutoe. Unalo la kujibu.
La kujibu.
Maana aliyeingiza huko tumboni alikuwa na maana. Hata kama ilikuwa bahati mbaya, eti ili lilitokea tu, yani nilijikuta niko kwenye siku zangu, ulijikuta. Sasa ukitoa ile mimba, na wengi nakemea, utasikia ni sisi tulitengeneza. Joka ametoa sadaka kwetu. Kwa hiyo kuna mateso unayapitia kwa sababu ya hili jambo.
Hilo jambo.
Usibaki kujihukumu, iko neema.
Yeah.
Ndio maana ya kukombolewa. Mwingine mwangaliaji sana wa pornography. Mwingine hapati kazi kwa sababu ya kuangalia pornography.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Unakuta mwingine akili haitulii, ni kama kazezeta. Ulaya sasa hivi watoto wengi wanajiua, watoto wengi utafikiri mataira taira. Marekani huko Utawahurumia, utawahurumia. Ni sababu ya nini? Kukaa kuangalia vitu ambavyo ni tunaita prohibited.
Yeah, prohibited.
Uovu. Vimezuiwa.
Vimezuiwa.
Unaona?
Yeah. Vitu ambavyo haviruhusiwi.
Vimezuiwa. Zamani ilikuwa wewe acha haya mambo ya wakubwa. Hiki kwa nini? Wenyewe ndio kwanza tena wanapeana. Umeiona hii? Ni darasani hizo. Sasa vitu kama hivyo vinaruhusu pepo wachafu.
Yeah.
Kama hii ambavyo unakuta mtu anamtengenezea sana mtoto kuangalia katuni na vitu kwenye simu, lakini baadaye akija kuanza kujicontrol lazima ataingia kwenye hizi pornography na vitu vingine.
Hata hivyo vikatuni vyenyewe hawa wanaitwa sijui Disney.
Disney.
Ukiangalia wanasema group of witches. Yaani ni kundi la wachawi ndio linatengeneza.
Yeah.
Kuna michezo fulani uchawi, yani mtu anamfanyia uchawi. Yani kwenye nchi za magharibi ni teknolojia, uchawi umeletwa kisasa zaidi.
Yeah.
Unakuta Bewitched, kuna kimchezo kinaitwa Bewitched.
Bewitched, yeah.
Unakuta mtu anamtokezea, anafanya uchawi, ghafla huyo anashangaa, anadisappear.
Afu ana disappear. Yeah.
Sasa michezo kama ile inampromote shetani na inafungua mlango wa kuingia mashetani.
Yeah. Mlango wa kuingia. Yeah. Yeah.
Nilikutana na katoto fulani juzi, kanasema mimi napenda kuna michezo inaitwa scare, scary au horror movie.
Scary. Scary. Yani michezo ya kutisha. Horror movie. Yeah.
Yaani ni mitisho ya kutisha.
Yeah.
Sasa katoto kakizoea hiyo, kuna maroho yanaingia ndani yake.
Kabisa.
Unaona? Sasa zile roho zinaondoa utu wa kibinadamu.
Taratibu tu.
Yapo mapepo ya kisayansi na kiteknolojia. Nikwambie wanateseka. Wazazi unamwelekeza mtu, yaani unakuta kama lizezeta. Mimi mtoto namuuliza habari za Biblia hajui chochote, anakuangalia hivi. Sasa wenzetu yanawaumiza kule. Saa hii hakikisha mtoto wako anajua Biblia, anajua vifungu vya Biblia, hofu ya Mungu ijae ndani.
Kabisa. Amen. Yeah.
Hata matokeo ya jinsi ambavyo sasa hivi labda wewe ni mtumishi ni kutokana na malezi ya wakati huo.
Ya wakati mi nikiwa mdogo tu tayari, yani historia ya kina Yusufu mpaka nani ziko kichwani.
Kichwa.
Kwa hiyo hebu tujitahidi, enyi watoto, waacheni watoto wadogo waje, enyi wazazi waje. Mzazi mtengenezee mazingira mtoto, mng'ang'anizie tu, mfanyie kitu cha apende mambo ya Mungu.
Kabisa.
Amen, amen.
Unaona? Rafiki yangu mmoja Marekani akaniambia, nasikitika sana ndugu yangu. Nini? Mtoto ameniambia hamtaki Mungu wangu. Yaani amenisemea na nafahamu mtoto, simtaki huyo Mungu wako baba. Yaani hivi hivi. Nikamwambia endelea kuomba, Mungu ana majibu.
Na majibu ya
Alafu kwa hiyo mambo kama hayo yanampa nafasi shetani.
shetani kuingia.
Uizi ulifanya, udanganyifu, wengine wamedanganya vyeti.
Yeah. Yeah. Uraibu.
Mwingine juzi alikuwa wakati ile si unafeli unapewa jina la mtu mwingine, alipewa jina, kumbe amechukua tabia zote za lile.
Yes, yes, yes. La mtu. Za huyo mtu aliyechukua jina lake.
Yuko huyu hata mwenyewe simfahamu, mimi nilipewa tu, alidrop sheni mimi nikachukua.
Hilo jina.
Sasa sikwambii sasa ndio tu tengeneza na Mungu. Hayo mengine wanadamu hize kutengeneza nao Mungu. Unaona, ukipatana na Mungu hivi vingine vitashughulikiwa. Kwa hiyo wengi na ndio au watu wenye tatizo la kujichua, anajitosheleza wakati badala ya kudhibiti hiyo hali.
Kabisa, kabisa.
Sasa vitu vya namna hiyo, masturbation, vitu vya namna hiyo huwa vinaruhusu mapepo kuingia kwenye maisha yako.
Kuingia.
Fika mahali, tumia hisia zako kwa self control, uwezo wa kujitawala mwenyewe badala ya kutumia vitu vingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Na kesho tutaangalia kidogo juu ya kuwekewa mikono, zile za pokea, Na pia kuwekewa mikono.
Yeah. Yeah, pokea.
Ukisoma Timotheo wa kwanza 5:22. 5:22. Yeah.
Wale wanaopenda kuwekewa mikono.
Yeah, kuna baba mmoja 5:22.
5:22. Wa kwanza, yes.
Timotheo wa kwanza.
Yeah. Kuna baba mmoja alikuwa anaombewa na mtu, mikono yake ilikuwa na shida.
Yeah.
Wakati anamuombea akashangaa, baada ya yale maombi kweli alipona, lakini akakuta vidole vyake navyo vinauma kama yani vile vile vidole vya yule jamaa aliyemuombea
Yeah.
Yes.
vina ndipo kuja kugundua kwamba alipowekewa mikono roho zilizokuwepo ndani ya yule mtu zilimwingia. Unaona?
Unaombewa na pasta mwasherati. Nakwambia utapona ugonjwa wako, lakini roho ya uasherati itakufuatilia. Ndio maana tuwe makini, tusikurupuke kiwekewa mikono tu kila mtu pa.
Timotheo anasema usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Ujilinde nafsi yako uwe safi.
Tujilinde nafsi yako.
Yes.
Usimwekee mtu kwa haraka. Vice versa is true.
Yes.
Pia wewe unayemwekea mtu mikono, inaweza wewe ndio ukadeliviwa.
Vice versa is true.
Simon una ilikuwaje?
Nalikumbuka sana hilo. Nilimwekea tu mtu mkono hapo nikashangaa ghafla nimepata ganzi kwenye mkono afu ikawa inapita kwenye mguu.
Yeah, na nilipomuombea kumbe Nabii Feki alikuja kututesti hapa.
Ikabidi niutoe mkono.
Sasa akasema nilikuja nione hivi vitoto vyako. Nikamwambia akamnaza.
Akamnasa.
Anakuja mtumishi, tangu nimemwombea yule alipiga kelele fulani, najisikia mwili mzima kama shoti fulani. Tukumuombea kamata Nabii Feki fukuza. Kwa hiyo kuwekewa mkono na kuwekea mikono. Sasa siwatishi, ila jipange sawa sawa, usikurupuke.
Kabisa kabisa.
Ya, hakikisha uko sawa na Mungu, ndivyo hizi kazi zitafanyika vizuri.
Amen.
Basi Mungu awabariki sana sana kwa leo, na tangazo weekend hii tutakuwa pale Sinoni, mnara wa Voda, mnara wa Voda kwa
Mnara wa Voda.
Unga
mchungaji
Mchungaji, kwa mchungaji
Limited kule.
Jackson Kileo.
Kileo ya
Kanisa linaitwa Ukombozi.
Ukombozi ya
Ni mtu ambaye ninamfahamu vizuri, huwa tunakuwa naye hapa redioni. Ya, tutakuwa pale ili kuwafikia watu wa Uswahilini, Unga Limited kote, tukutane viwanja pale.
Limited, Engo, watu wa Engo wanatakiwa wakaribishwe pale, waje.
Waje, tutaomba na mtu mmoja mmoja, na tutakuwa na wakati wa kucelebrate.
Soko ni wani ya.
Sisi ni freestyle, neno likija tunalitupa.
Yeah.
Yeah. Okay. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Pia kuna kituo cha watoto yatima, wale mabilionea, kazi kwenu, mlango, fursa imetokea.
Yeah.
Kwenye kanisa pale pembeni yake kuna kituo cha watoto yatima. Alisema sijui ni dini gani, lakini kama sisi hatuangalii dini, watoto yatima. Kwa hiyo yeyote mwenye mzigo na watoto yatima, hiyo fursa itakuwepo kwenye wiki hii. Kwa hiyo unakaribishwa.
Amen.
Namba yangu ni 0743 60 58 79, au kama una maswali uliza 0683 444458. Sadaka yako unaweza kuituma kwenye namba 0748 000 17. Ya wale ambao na maombezi masaa 24 ni 0765 375432. Pia Ngulelo, ndugu yetu Jafari yeye atakuwa Ngulelo Jumamosi saa 2 pale akiomba na mtu mmoja mmoja kwa mchungaji Naiman.
Amina.
Yeah. Na tumeweka kibao trip hii ndugu yangu Mgasha, kinaonyesha tu kabisa yeah, kabisa kila mahali waokoke watu au
Yes.
safi kabisa. Sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na
Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana
Uwe Bwana
Mwokozi wangu,
na Mwokozi wangu.
na Mwokozi
namkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo jina langu futwe kuzimu, liandikwe mbinguni, katika jina la Yesu.
Umeokoka tayari.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Asante ndugu yangu.